Kujenga taifa ni sawa na kujenga nyumba. Hauwezi ukajenga nyumba bila ramani. Itajengwa, lakini baadaye utakumbuka palipopaswa kuwa na dirisha sasa halipo. Tunapokuwa tunajenga taifa la Tanzania, tunahitaji maono ya muda mrefu. Mwanzoni nilijaribu kuchangia hapa kwa habari ya maono, ikaonekana kana kwamba nasema tu maono yapo. Naongea maono ya muda mrefu, maono ya miaka 50, maono ya miaka 60, maono ya miaka 100 ya Tanzania ijayo. Hicho ndicho ninachotaka kuongea. Na ninapotaka kuongea, kiongozi anatakiwa aone mbali kuliko wengine. Kiongozi anatakiwa aone kabla ya wengine, na kiongozi anatakiwa aone sana kuliko wengine. Na katika kuona, lazima tuwe na maono ya muda mrefu ya nchi yetu Tanzania ili tuweze kuijenga kutokea mbali. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nina maana gani nikisema maono ya muda mrefu ya nchi yetu? Ni kwa mfano, tunaweza kusema hivi kwa mfano, ndani ya miaka 50 ijayo Tanzania, kila barabara ya Tanzania iwe ya lami. Ni maono yetu. Natoa mfano, ndani ya miaka 50 ijayo iwe barabara ya TARURA au ya TANROADS iwe ya lami. Tukasema ni maono yetu, ndani ya miaka 50 ijayo Tanzania, kila nyumba ya Mtanzania iwe na nyumba maji na salama. Natoa mfano. Tukasema kwa mfano, ndani ya miaka 50 ijayo asiwepo Mtanzania anayekaa ndani ya nyumba ya majani au nyumba ya matembwe kama ndugu zangu Wagogo, ndani ya miaka 50 ijayo. Tukasema ndani ya miaka 50 ijayo kila wilaya iwe na hospitali ya rufaa. Ndani ya miaka 50 ijayo kila wilaya iwe na university ya serikali. Tukasema ndani ya miaka 50 ijayo nchi yetu yote iwe imepimwa. Tukasema ndani ya miaka 50 ijayo tuwe na mipango ya energy ya muda mrefu. Hicho ndicho kinaitwa maono ya muda mrefu ya nchi. Hicho kinawasaidia tukisema ndani ya miaka 50 ijayo kila wilaya iwe na uwanja wa mpira na academic institution ya kutrain wanafunzi watoto wetu. Ndani ya miaka 50 ijayo tuseme asipatikane mtoto anayeshindwa kusoma chuo kwa sababu ya kukosa pesa. Watoto wanaosoma shule wanaona kwa kuwa ndani ya miaka 50 kila wilaya inatakiwa kuwa na hospitali ya rufaa, watoto wataona soko la udaktari lipo, manesi wataona soko la unesi lipo. Wanapoona ndani ya miaka 50 kila wilaya itajengwa university, wajenzi wanaona soko la ujenzi lipo, watu wa rangi wataona soko la rangi lipo, watu wa mabati wataona soko la mabati lipo, kwa sababu wanaiona nchi yao kutokea mbali. Sasa na ilani za uchaguzi zinakuwa zinaongelea maono ya nchi. Curriculum, mitaala ya elimu inakuwa inaongelea maono ya nchi. Watoto wanaweza kuiona nchi yao katika 3D kwa mbali na wakaamua hatima yao leo, wakijua wanajua kwamba nchi yao itakuwa ya namna fulani ndani ya miaka 50.
Mithali 29 mstari wa 18 nasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Naam, maneno haya ya Askofu Gwajima na kazia na kitabu hiki cha Mithali, kwa sababu Biblia yenyewe imeshasema kwamba ikiwa hautakuwa na maono, hautakuwa na mikakati, hautakuwa na mipango, ni vigumu sana kujizuia baadhi ya matumizi, baadhi ya safari, hata katika familia tu. Kama ikiwa familia hiyo haina mipango wala mikakati, inatarajia kufanya nini mwaka ujao, inatarajia kufanya nini siku zijazo, watoto hawa wanaosoma watasoma watafika wapi, mikakati ya kuwasomesha ikoje? Itakuwa ngumu sana familia hiyo kutokea mahali ambapo kila mwanafamilia atajisikia vizuri. Ni ngumu sana, na ndio familia nyingi za kwetu wa Afrika au wa Tanzania, asilimia kubwa ni hivyo. Yaani ukizaliwa katika familia, basi wazazi wanajua ni kukulisha chakula na utaenda kuanza darasa la kwanza, la saba utamaliza, utaenda sekondari. Lakini mara nyingi au familia nyingi hakuna mikakati ambayo utafika wapi, utaishia wapi, Ili kitokee nini katika kusoma kwako? Ikiwa huna maono, huwezi kujizuia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ingetakiwa usivifanye, utavifanya kwa sababu huna maono, huna picha, unataka ufanye nini, utokee wapi katika hicho unachofanya. Ili kuwa imara, hata vyama vya siasa ili visituvuruge. Kwamba nani atakuwa kiongozi. Wakati mwingine vipindi vya uchaguzi, taifa likiwa lina mikakati, yoyote atakayeshinda, si sheria imeshawekwa, yeyote atakayeshinda basi atafuata ule utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo maneno haya ni ya thamani sana, kwa sababu hata Biblia imekazia maneno haya.